Vipi?
Waelekezeni
Hii ni hifadhi ya barabara ya wananchi.
Naomba tusogee tukatafute sehemu nzuri ambayo ni salama, tutazungumza. Twendeni kule, twendeni kule vizuri, mheshimiwa anawapata.
Sawa,
Mheshimiwa anawapata, naomba twende kule pazuri. Tutafute sehemu nzuri wapendwa, tutafute sehemu nzuri. Wala ameisha.
Kuisha hivyo, mimi ni kiongozi wa kitaifa, hamwezi tu kunisukuma, mnanisukuma kwa misingi. Na ni mwananchi, mahakama ni eneo lake la haki. Mnamsukuma kiongozi kwa sababu gani? Yaani kwa nini mnaakti kama mpo juu ya sheria?
Sasa afande, nafikiri hapa Hapana, inatosha.
Inatosha. Hapa sio barabarani.
Afande, tosha bana.
Hamna mtu mwenye silaha, kwa nini mnataka kuact kama
Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kituo cha demokrasia ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia kwa sasa. Nimefika hapa mahakamani kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kesi yake, lakini nimezuiliwa. Nimewaeleza kwamba ni haki yangu ya kuingia ndani na kuwa sehemu ya wale walioruhusiwa kama wasikilizaji, lakini pia imeshindikana.
Hatuondoki.
Imeshindikana. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nitawasiliana na viongozi wenzangu kwa ajili ya hatua nyingine.
Mmetutoa pale, mmetuleta hapa kiongozi, sio sawa. Sio sawa, hili ni eneo la wananchi.
Asanteni.
Hatuondoki.
Asanteni.
Hamna mwenye silaha, hamna anayetishia amani ya mtu, tupo.
Hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu mimi naamini ni haki ya kwenda kusikiliza kesi mahakamani, tuna ruhusa hiyo, na kama waliona vinginevyo wangeweka utaratibu sahihi, lakini sio kunyanyasana, kutishiana na mambo kama hayo. Tusingependa kujenga demokrasia ya namna hiyo.
Pengine sababu kubwa ya kuzuia ni ipi?
Hawatoi sababu, wanasema ni maelekezo. Waandishi wa habari.
Ngoja hapo kuna shida gani?
Hapa kuna shida gani?
Mheshimiwa, bwana na wewe nini, acha hizo.
Wapi? Hapa ni sehemu ya kwenda wapi?
Hapo kwa nini haturuhusiwi?
Wapi? Wawekeni sehemu sahihi. Mmetusogeza kule, tumekuja hapa, mnasema tusogee tena.
Hapo kuna barabara, gari linapita hapa, mama, hebu tuwa kweli, gari linapita hapa.
Why? Kwa nini mnafanya hivyo?
Kituoni hapo kama nusu kituoni.
Mmetutoa kule, tumekuja hapa, mnatusogeza tena.
Tumekubali hapa. Hapa mnasema gari linapita, gari linapita wapi hapa?
Hii ni sehemu si ya barabara hii. Kuna shida gani? Mimi naomba mtu asinisogelee wala asiniambie. Hii ni sehemu sahihi ya mimi kusimama. Mmetuleta hapa wenyewe.
Basi maliza uende.
Kwa nini malize?
Kwa nini aondoke? Kwa nini aandike aondoke wakati hii ni sehemu ya wananchi ya kukaa?
Nimeshajitambulisha kwenu, nimejitambulisha kwenu, nimewaeleza nia yangu ya kufika. Sasa naona nataka kuingia kwenye kila swala. Mnakosea. Hamwezi kuingia kwenye kila swala.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.